Kwanza katika mwezi wa 8 tunakutana tena katika makala hii ya MshikeMshike Viwanjani, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango kwa takriban dakika 30 hizi, na kusihi uwe pamoja nami mpaka tamati. Klabu ya Yanga imezindua rasmi Wiki ya Mwananchi huku ikiingia mkataba na benki ya CRDB na udhamini wa tukio hilo ambalo kilele chake kitakuwa ni Jumamosi ya Agosti 6 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa kamati maalum ya maandalizi ya Wiki ya Wananchi ambaye pia ni makamu wa rais wa Yanga, Arafat Haji, amesema shughuli za Wiki ya Wananchi zitaanza kesho.
Lengo la mimi kuja hapa mbele yenu ni kuitangaza rasmi kwamba leo tarehe 1 ya mwezi wa 8 ndio tunaizindua rasmi ile wiki yetu ya Mwananchi. Na katika uzinduzi wa siku yetu hii ya Mwananchi tutakuwa tuna matukio tofauti katika kona na pembe zote za Tanzania. Lakini kama mnavyoelewa kwamba Yanga haipendwi tu Tanzania, na kwa kuwa naelewa kupitia kwa media partners wetu wa Azam TV, itakuwa tuna wenzetu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wanatufuatilia. Kwa hiyo hili pia ni tukio lao na wao popote walipo. Ratiba tutakayokwenda kuitangaza katika wiki hii ya Mwananchi, na wao pia tutawaomba washiriki na katika kutoa kwa jamii kwa ile ratiba itakayokuwa imeelezwa. Lakini tunapokwenda kuzindua siku hii ambayo itakuwa imejaa hamasa, na ninaamini wanayanga kwa ushahidi ambao waliuonesha wakati wa ile parade ya kupokea taji letu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam hadi kufika Jangwani kwa wingi ule, hamasa ile tutaiendeleza, kwani tarehe 6 ndio siku pekee ya kwenda kuyashuhudia mataji yetu yale matatu kwa wanayanga wote watakaotoka katika pembe zote za Tanzania na nchi jirani. Kuelekea tamasha hili tuna makubaliano na ndugu zetu wa CRDB ya udhamini mwenza katika tamasha hili, na wao kwa kuona thamani na ukubwa wa Young African Sports Club wakasema wapo tayari sasa kuanza kuwekeza katika mpira, na Tanzania unapotaka kuwekeza katika mpira chaguo lako linakuwa ni Young African Sports Club, na wameamua kuanza kupitia tamasha letu hili la Wiki ya Mwananchi. Watakuwa ni sehemu ya udhamini katika kufanikisha tamasha la Wiki ya Mwananchi.
Wakati huo huo, mjumbe wa kamati ya maandalizi ya Wiki ya Wananchi Taji Liundi ameweka bayana kauli mbiu ya Wiki ya Wananchi na ratiba nzima ya tukio hilo ikiwemo uchangiaji wa damu.
Siku ya Jumatatu leo tumefanya uzinduzi huu. Kupitia mitandao yetu mtaweza kuona nembo na kauli mbiu kuu ya mwaka huu ambayo inasema Beauty Beauty. Na twende kwenye siku ya Jumanne ambapo kutakuwa na matukio yafuatayo. Tunakwenda kwenye shule ya sekondari Jangwani, ambapo Jangwani ndio jina la makao yetu makuu pale Kariakoo. Na katika shule hiyo ya sekondari tutatoa misaada moja kwa shule kwa ajili ya shughuli zao za kiofisi kama rims, kalamu na makaratasi na kadhalika. Lakini vile vile tutaangalia wasichana wenye mahitaji maalum na pia tutawasaidia wasichana pedi za kike. Hilo ndio moja kati ya matukio makuu ambayo tutakuwa tunayafanya siku ya Jumanne. Siku ya Jumatano washirika wetu CRDB Bank PLC wana marathon, ama unaweza ukatembea kama unapenda, kutoka makao makuu ya CRDB hadi makao makuu ya Yanga pale Jangwani kuanzia saa 11 jioni. Naomba tafadhali sana tuje tuchangie damu, ni muhimu sana kuokoa maisha ya Watanzania. Hiyo itakuwa ni siku ya Alhamisi. Ili tuweze kuwa na baraka na neema na amani katika wiki hii ya Mwananchi 2022, siku ya Ijumaa tumeandaa dua maalum pale Jangwani. Watu wote, washabiki, wapenzi, wenye imani mbalimbali na tofauti, kama una mapenzi na timu hii ya Yanga, Young Africans, tunaomba sana mje Jangwani tushiriki pamoja kwenye kusoma dua.
Kambi ya Yanga imeendelea jijini Dar es Salaam ambapo hii leo mchezaji Bernard Morrison ameanza mazoezi akitokea Simba Sports Club. Hashimu Ibwe anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Baada ya takriban saa 28 za mapumziko tangu mazoezi ya mwisho siku ya jana, hii leo Young Africans wamefanya tena mazoezi ikiwa ni siku ya 11 tangu kuanza kwa kambi hii Avic Town. Mashabiki walijitokeza wakiwa wanaangalia kutoka nje na shangwe lilikuwa ni kubwa zaidi hii leo alipomshuhudia rasmi nyota Bernard Morrison ambaye amerejea tena kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu huu.
Kwa wale ambao walikuwa wakiuliza jezi ni ile ile namba 33 ndio ambayo atakuwa akiivaa, na hii leo amepata nafasi ya kujiunga na wenzie kwenye mazoezi ikiwa ni siku yake ya kwanza, achilia mbali wale wachezaji ambao wengi wao ni wa hapa nyumbani na walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Sambamba na Bernard Morrison leo kwenye uwanja huu tumezungumza na meneja mpya wa Young Africans Walter Harrison.
Mambo yote hayakuwa marahisi, mambo yote hayakuwa marahisi kwa sababu tayari tulikuwa tumeshaweka mipango ya sehemu gani ambayo tunataka kuifikisha KMC kama uongozi, kuanzia kwenye management level mpaka kwa sisi watendaji, na kuna dira ambayo tulikuwa tumedhamiria kuikamilisha, kuifikia. Project ya uwanja ambayo inafanywa na halmashauri ni moja ya vitu ambavyo vilitokana na KMC kuwepo. Kwa hiyo bado inaendelea na inakaribia kukamilika. Lakini kuna platform nyingine ilikuwa inatengenezwa kwa ajili ya vijana, ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa kwenye pipeline kwa ajili ya kuweza kuja kutekelezwa na KMC kuwa vingine kabisa. Kwa hiyo ulikuwa ni uamuzi mgumu kwa mimi kuweza kuacha maono yote yale ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya kuja Yanga, na nafasi hizi mara nyingi huwa zinajitokeza mara chache. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kuja kuendelea kujifunza zaidi na kukua zaidi kwenye club kubwa zaidi, of which naamini itakuwa ni wakati mzuri na nafasi hii ambayo nipo, unajua changamoto ambazo zipo. Naingia kwenye kipindi ambacho ni kipindi kigumu na kitem ni kipindi kigumu kwa sababu Yanga imetoka kufanya vizuri sana msimu uliopita ikiwa imechukua kila kitu. Kwa hiyo kwa mimi kuweza kuonyesha mchango wangu lazima uende beyond kile kilichofanyika msimu uliopita ili uweze kuwa recognized, kwa sababu kama ukifikia pale pale au ukifikia chini ya pale itaonekana kabisa kwamba kuna vitu havikwenda sawa. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaifanya Yanga kuendelea kuperform vizuri kama ilivyokuwa na kwenda extra mile zaidi.
Waliobaki ni wachezaji 7 tu ambao walikuwa wakihudumu na Taifa Stars mchezo wa mwisho wakicheza dhidi ya Somalia, na watajiunga na kambi hii siku ya kesho ambako ratiba asubuhi itaanzia gym na mwisho wa siku tutakutana hapa jioni uwanjani kwenye kuugusa mpira na kutengeneza mbinu kwa kuelekea msimu ujao. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports.
Jijini Arusha wilayani Monduli, mashabiki wa Yanga wameonyesha kukoshwa na usajili wa timu yao huku wakitoa angalizo la kutokubweteka na badala yake kuweka mikakati ya kufanya ili waweze kufanya vizuri kimataifa. Ramadhani Mvungi anakuja na taarifa zaidi.
Ni amsha kuelekea Wiki ya Wananchi ambayo baada ya kuzinduliwa rasmi Agasti mosi, kilele chake kitakuwa ni Jumamosi Agasti 6 mwaka huu, na hapa ni katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Tabasamu zipo kwenye nyuso na mioyo ya mashabiki na viongozi wa Yanga katika tawi la Yanga Monduli, wakikoshwa na usajili mpya pamoja na kuwaongezea mikataba wachezaji wao tegemeo, lakini wakapa uongozi wao angalizo.
Benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla, mwaka huu tunachohitaji sisi ni ubingwa kwa mara nyingine tena.
Kama wasajili wa msimu uliopita tuliwapa shida makolo, msimu watapata shida zaidi.
Usajili uliofanyika ni mzuri, na lengo la usajili huo tumelenga hasa kimataifa, kwa sababu hapa nyumbani hatuna mpinzani.
Kweli wajiandae, wajiandae, wajiandae kabisa. Hatutaki tena waje watoe lawama kwa kipigo ambacho tutawateremshia katika mashindano yote yale tutakayokutana nayo.
Kwa sababu tumesajili wachezaji wenye viwango na mwaka huu pia tuko tayari kwa kuchukua makombe yote, kutetea yani makombe yote matatu, pia na kushiriki klabu bingwa.
Sehemu ya maadhimisho ya Wiki ya Wananchi imeshuhudia pia viongozi na wanachama wa Yanga tawi la Monduli wakikabidhi mahitaji mbalimbali kwa makundi ya watu wenye mahitaji maalum pamoja na kufanya shughuli ya usafi kwenye hospitali ya wilaya ya Monduli. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Monduli, Arusha.
Ni taarifa yake Ramadhani Mvungi kutoka kule Arusha. Mashabiki na wanachama wa Yanga mkoani Mwanza, licha ya kuonyesha matumaini makubwa na usajili wa Bernard Morrison katika kikosi chao, mashabiki hao wamesema wataendelea kuenzi mchango wa aliyekuwa mwenyekiti, aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mazingiza, huku wakiamini atarejea tena kuitumikia Yanga muda mchache ujao.
Wananchi.
Moja ya falsafa yao ni kuwasaidia wenye shida.
Tumekuja kwa bibi yetu Maria Muhanuzi. Lengo letu ni moja, upokee kile tulichonacho tulichokuletea.
Hapa ni kisiwani Chembaya.
Amina, amina, amina.
Wenyewe wanasema hii ni kama shukrani tu na salamu kwa ubingwa wa msimu ujao.
Msimu ujao wa ligi nawaambia wapinzani wetu kipigo kiko pale pale, na tarehe 13 watalia.
Ina maana kama tulikuwa tunafunga goli moja sasa inaenda kuwa goli tatu tatu kila mechi. Kama tulikuwa tunafunga goli tatu inaenda kuwa goli 4 au 5.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Ni taarifa yake Innocent Alois, na kufika hapo tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea yapo mengine mengi ya kukufahamisha hapa katika makala hii ya MshikeMshike Viwanjani, nikiwa niko Beauty Beauty. Hii ni makala ya MshikeMshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Kiungo wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama ameomba mashabiki wa wekundu wa Msimbazi kujitokeza kwa wingi uwanjani kuiunga mkono timu yao siku ya kilele cha Simba Day. Pia Chama ameeleza sababu ya yeye kunyoa nywele zake na kubaki kipara.
Si wiki yote hii ni wiki ya kwetu wana Simba wote. Na hiyo tarehe 8 si Simba Day yenyewe na kuna upya. Kwa hiyo naomba tu wajitokeze, waje pale uwanjani waone jinsi tunavyojiandaa kwenye msimu upya, waone wachezaji wapya, kocha mpya, jezi mpya. Kwa hiyo I would just want them to come and enjoy the day with us. Inshallah they will be happy and inshallah we'll all be happy. Ngoja tuchukue ule msemo wa Mandonga. Mandonga mtu kazi. Kwa kweli tu mimi mtu kazi, mimi mwenyewe binafsi najua mwenyewe najitokeza na mtu mwenye anapenda kufanya kazi. Kwa hiyo sio kwamba New Look inaleta kazi tu. Kwa kweli tu tutafanya kazi na kazi ndio tunajua kufanya.
Katika kuadhimisha wiki ya Simba, uongozi wa mashabiki na wanachama wa Simba Morogoro wamepanga kuwakutanisha wanachama wote mkoani humo kwa lengo la kuanza kufanya shughuli za kijamii katika taasisi mbalimbali. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ni hafla ya uzinduzi wa tawi la Simba wilaya ya Mvomero ambalo linadaiwa kugharimu shilingi 1,300,000 za Kitanzania. Mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Morogoro, Said Mkwinda, anaeleza mipango ya mkoa katika kuadhimisha wiki ya Simba.
Morogoro kama Morogoro tumeshajipangia utaratibu ambao matawi yote ya mkoa wa Morogoro tutakutana kwa pamoja ili tuende kutoa kile ambacho tukijaliwa. Mara nyingi tunashiriki kijamii kutoa misaada mbalimbali, kuhakikisha tunatembelea wagonjwa. Wenzetu wamesema wanakwenda kuona watu magereza.
Mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage amewataka mashabiki wa klabu hiyo kuwa na furaha msimu ujao, kwani wamesajili wachezaji wenye uwezo ambao wanakwenda kuwaletea furaha iliyopotea msimu uliopita.
Mechi ya tarehe 13 itakuwa ngumu sana kwa timu zote mbili, kwa sababu timu zote mbili zimesajili wachezaji wazuri, lakini tarehe 8 tutapata mwanga wa kuelewa, je, Simba wakoje na Yanga wakoje. Kwa hiyo baada ya tarehe 8 ukiniuliza, nitakupa matokeo ya tarehe 13. Lakini kwa sasa hivi bado ni magumu sana, ila ligi yote itakayochezwa safari hii pamoja na vilabu vingine hivi, bado ligi itakuwa ngumu. Azam wameanza kuamka.
Azam FC rasmi hii leo imetangaza kuachana na baadhi ya wachezaji wake iliyokuwa nao msimu uliopita, akiwemo kiungo Mudathiri Yahaya. Mohamed Mohamed kutoka Misri anakuja na taarifa zaidi.
Sio kwamba ameondoka moja kwa moja, ni kwamba Mudathiri Azam FC ni nyumbani, lakini mkataba wake ulikuwa umekwisha tangu Juni 30 na akawekewa mezani mkataba mpya, lakini hakusaini. Klabu ikaendelea kumsubiri, imemsubiri mpaka mwezi Juni wote umeisha, I mean Julai wote umeisha. Kwa hiyo baada ya mwezi kuwa umekwisha Julai, hatua ya kwanza iliyofanyika ni ile namba kuitoa, namba ambayo kwa kivaa yeye, namba 27, Ndo amechukua Maliku Ndoe kwa sababu mchezaji ambaye tulikuwa tukimsubiri hajaja na hakuna sababu yoyote. Kwa hiyo tumeamua kuendelea na maisha.
Wachezaji wengine ambao mmeshapanga kuwaacha ama ambao mmeshapeana nao mkono wa kwaheri nje ya wale tayari mliowatangaza wapo?
Charles Zulu kutoka Zambia na Paul Katema ni wachezaji ambao tulikuwa hatujawatangaza hapo kabla, lakini na wao hawatakuwa na sisi msimu ujao, na hata namba zao zimeshachukuliwa. Namba ya Paul Katema ndo anavaa Kipre Junior namba 19, na hata namba anayovaa aliyokuwa akivaa Charles Zulu namba 9 itavaliwa na Sopu, Abdul Hamis Sopu msimu ujao.
Timu inaendelea na mazoezi hapa, mipango ikoje kuhakikisha ni wiki ya pili na tunatarajia kuona mchezo wa pili? Mipango ikoje? Mtacheza mchezo wa pili ni lini na wapi na timu ipi ambayo mtacheza nayo?
Ya hapa hapa Guna tutacheza na Suez Sports Club, timu ya kutoka kwenye mji wa Suez, mji ambao uko pembezoni mwa mwishoni kabisa mwa bahari ya Sham na ambapo ndio kuna.
Mashindano ya riadha ya Korosho Marathon yamefanyika mkoani Mtwara mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo washindi wamepongeza bodi ya korosho kwa kuandaa mbio hizo. Washindi hao wamepongeza kiwango kikubwa cha zawadi kinachoaminisha kumpa hari mshiriki ili aweze kujituma zaidi.
Asante sana.
Hayo ni
Mashindano haya ya korosho tunasema asanteni kwa kuboresha prize, maana hiyo prize tumeifurahia sana.
Nimekimbia kilomita 21. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha. Nimeshinda kwenye mbio, sikutarajia, ni mapenzi ya Mungu tu.
Tuliazimia kuwa na hii Korosho Marathon ili tuelimishe umma wa Watanzania kwamba katika kula korosho kunaimarisha afya zetu, lakini pia kunaenda kuinua uchumi wetu.
Mashindano haya yanahusu wakulima wa korosho, na nimefarijika kuona ubora wa korosho wa Tanzania, na tumejifunza vingi vya kula korosho.
Tumeweza kuhamasisha watu kujenga afya kwa sababu tumeona watu wamekimbia kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21.
Ndugu wana michezo, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, ina kiu kubwa ya kuona kwamba ubanguaji unaongezeka kufikia 60%.
Michezo ya Umoja wa Michezo na Taaluma kwa Shule za Msingi Tanzania UMITASHUMTA inayofanyika kitaifa mkoani Tabora imeendelea kupamba moto, huku soka la wanaume viziwi likionekana kuwa na mvuto. Juma Kapipi anakuja na taarifa zaidi.
Naam, timu za mikoa 26 tayari zimekwisha wasili katika viwanja hivi kushiriki michuano ya UMITASHUMTA kitaifa hapa mkoani Tabora.
Naona watoto wana morali, na kwa upande wangu Tabora kama Tabora mambo ni mazuri sana, maana mechi tulizocheza asubuhi ya leo zote tumeshinda.
Sisi Wasongwe tutawashinda Iringa, waweza wakatufanya kitu.
Mchezo umebadilika, wachezaji wapo wanaonekana, timu bora inaonekana, wamefanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo kwa safari hii volleyball iko vizuri.
Mashindano haya UMITASHUMTA kwa mwaka 2022 kitaifa hapa mkoani Tabora hayakuwa na ubaguzi, na hapa tunashuhudia makundi ya watu maalum, kwa maana tunashuhudia soka la
Namna sasa tukaangazie uzinduzi wa tawi la Young Africans ambalo limezinduliwa maeneo ya Mbezi Stendi Maramba Mawili, na mgeni rasmi alikuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Muniri Saidi.
Kwani Rais wa Yanga Bwana Hersi Saidi Engineer, lakini pia kwa niaba ya kamati ya utendaji ya Yanga Afrika tunalizindua hili tawi la Yanga Pamoja, Mbezi Yanga Pamoja, si ndio? Kuwa tawi rasmi linalotambuliwa na Yanga makao makuu. Kikubwa ambacho nataka kuwaambia, nyuma ya haya yote ambayo mmeyafikia msimu huu ni umoja na mshikamano ambao mlikuwa nao. Hiyo ndiyo siri ya nyinyi kufanikisha kwa umoja wenu na mshikamano wenu. Kila mtu na nafasi yake. Aliyeomba dua ameomba, Aliyefanya chochote amefanya. Mwisho wa siku tumepata zawadi ya kuwa mabingwa.
Na ndio mwisho wa makala hii ya MshikeMshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni mtukazi Akida Kilango.